Agosti 2025. Tangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 196,400,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 7 vya madarasa na matundu 8 ya vyoo katika shule ya sekondari ya kata ya Maganzo. Kutokana na wingi wa wanafunzi kutoka maeneo ya kijiji cha Masagala wanaosoma katika shule ya sekondari ya kata ya Maganzo na ufinyu wa eneo la kujenga miundombinu mingine katika shule mama ya kata ya Maganzo, halmashauri ya wilaya Kishapu iliomba kibali ofisi ya Rais TAMISEMI ili iweze kujenga shule hii katika eneo hili la kijiji cha Maganzo ambalo wananchi walishaandaa kama sehemu ya kukabiliana na ongezeko la wanafunzi katika shule mama ya sekondari ya kata ya Maganzo. Kibali cha ujenzi kilipatikana na ujenzi ulianza tarehe 25 Novemba 2024 na kukamilika tarehe 8 Mei 2025. Lengo la mradi karibu na makazi yao na hivyo kuwapunguzia wanafunzi kusafiri umbali mrefu wa kwenda na kurudi shuleni, kuboresha mazingira ya kujifunzia, kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule mama. Wanufaika wa mradi huu ni jamii nzima ya wananchi wa kijiji cha Masagala na wanafunzi wanaotokea maeneo ya karibu na shule. Katika ujenzi huu jumla ya shilingi milioni 196,400,000 zilipokelewa na jumla ya shilingi milioni 195,592,641 na senti 42 zimetumika gharama ujenzi huu na kubaki na kiasi cha shilingi 807,358 senti 58 ambayo ni kwa ajili ya kumlipa fundi fedha ya matazamio ya kazi, yani retention, na kulipa bili ya maji. Taifa. Kwa heshima na taadhima, tunaomba ukague na kuweka jiwe la msingi mradi wa shule ya sekondari Masagala. Asante.
Ndugu yangu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 Ismaili Ali Ussi, kama tulivyosomewa taarifa yetu, nikuombe sasa ikikupendeza utukagulie shule yetu, na kama utaridhika basi tutakuomba tena utuwekewe jiwe la msingi. Karibu.
Ndugu zangu wana eneo hili, shule hii ambayo mnaiona ni shule mpya kabisa, na ni shule ambayo imekuja kuondosha kabisa changamoto ya watoto wetu kwenda kufata huduma hii ya elimu katika maeneo ya mbali. Nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya na mkurugenzi pamoja na katibu tawala kwamba wanafunzi hawa wa eneo hili shule ya sekondari walikuwa wanaifuata katika umbali gani? Nimeambiwa kama umbali wa kilomita 1 hadi 2 mpaka kufika shule hii ya sekondari. Kwa kweli ndugu zangu, mna kila sababu ya kupokea mapendekezo ya shule hii. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na kwenye hili ndugu zangu, lazima tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii usipomshukuru Daktari Samia, hata Mungu ambaye unamwamini hautoweza kumshukuru, kwa sababu hiki ambacho ametufanyia hapa ndugu zangu ni jambo kubwa sana, na jambo kubwa la kufurahisha. Nataka niwaambie wana eneo hili kwamba shule hii ambayo mnaiona hapa haina utofauti na ile iliyojengwa makao makuu ya Dodoma, haina tofauti na iliyojengwa jiji la Dar es Salaam. Shule hizi Daktari Samia amezijenga katika hali ya usawa, na ndio maana leo hii kama kuna mtu ana jirani yake ana familia yake iko Dar es Salaam ama iko Zanzibar ama iko Dodoma, basi apige picha haya majengo alafu amwambie hebu nipigie na majengo ya huko. Hakuna utofauti ndugu zangu wa shule hizi. Daktari Samia hakuangalia kwa hali ya ubora na usawa, kwa sababu serikali imeshatoa fedha nyingi, serikali ishakuwa na matumaini ya upendo kwa wananchi. Wingi wenu huu ambao mmejionyesha, mumeonyesha jinsi gani mmekubali kupokea maendeleo haya, na mimi naamini kwa makusudio ya kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru ya mwaka huu ya kwamba tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Dr. Samia oye! Naamini kila mmoja wetu wazazi hapa waliopo tutaenda kuhakikisha tunaenda kupiga kura kwa wingi na tunaenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama huyo ametufanyia mengi mazuri na lazima tukalipe imani.
Kwa sababu leo hii kwa miaka 4 hii ambayo amekaa, makubwa ambayo ametufanyia, sina shaka na miaka 5 ambayo tutaenda kumpa juu ya haya ambayo ametufanyia. Kama leo tunahesabu ni mara moja, naamini zaidi ya mara mbili atatuletea. Lakini pia ndugu zangu, sisi wengine tuna malengo mazuri na halmashauri na wilaya hii. Tunahitaji kuona kwamba Kishapu leo hii tunaita halmashauri, kesho na kesho kutwa tuite manispaa ya Kishapu ama jiji la Kishapu. Naomba pigeni makofi mengi sana. Pamoja na walimu kwa kujitokeza kwa wingi juu ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ndani ya eneo hili. Lakini vile vile niwashukuru sana viongozi wa vyama vya kisiasa waliopo ndani ya wilaya hii wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naomba mwenyekiti mpigieni makofi mengi sana. Mwenyekiti oye! Mwenyekiti safi! Tunamshukuru mwenyekiti huyu kwa sababu ameenda kuonesha ule uhalisia wa Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru, ndugu zangu, hauhusiani na itikadi ya kisiasa wala hauhusiani na itikadi ya kidini wala hauhusiani na itikadi ya kikabila. Na ndiyo maana tunatambua viongozi hawa wa vyama vya kisiasa kwa sababu ya mapenzi makubwa ambayo wameyaonesha. Na haya yote ni kutokana na mapenzi ya Daktari Samia, na ndiyo maana tunao na tunaendelea kukimbiza siku ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, mimi pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu wa shule na Mwenge wa Uhuru baada ya kupitia taarifa na nyaraka mbalimbali, kwa kweli hatukuona ubabaishaji wa aina yoyote. Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia na umeridhishwa kuweka jiwe la msingi juu ya utekelezaji huu wa mradi kwa 100% ndani ya eneo hili. Mwenge wa Uhuru oye! Wana Kishapu oye! Wana Masagala oye! Wanafunzi oye!